Tale.
Naam bwana Sefa.
Mwanangu, ujue nimechoka.
Ah. Kwa hiyo vipi? Kwa hiyo twende nyumbani?
Twende nyumbani bwana.
Sasa tutaendaje nyumbani wakati bosi mwenyewe ndo hivyo? Bado hajaja. Alafu muda mwenyewe kama unavyoona mpaka sasa hivi haonekani. Alafu kitu kingine ndugu yangu, haja makazi mengine kwa tunachoshana, tunakuwa tunatoana majasho hivi ndugu yangu, tunakuwa tunabiringika. Lakini kuna kazi zingine ni rahisi sana na unapata hela nzuri tu. Ila tufanye kitu kimoja. Tutafute kazi nyingine. Tafute kazi nyingine. Hii sio kazi ndugu yangu. Tunachoshana bure tu. Bosi mwenyewe mpaka sasa hivi hajui kwamba kuna watu huko hawajala, hawana hela na wana familia zao. Hii sio kazi bana.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii kazi imekuchosha?
Eh.
Yaani wewe ndugu yangu wewe. Yaani kipindi tunakuja hapa tuna hata kazi. Hata hela ya kula yenyewe tu ni ya kuhangaikia. Sasa hivi umepata kazi unaanza kusema tena uende mjini.
Hii sio kazi bana. Tunatesana bure tu. Watu wazima tunakuwa tunazungushana zungushana. Ni bora niache.
Kipindi unakuja wewe hapa, si ulisema kwamba ukipata kazi hauwezi ukaiacha?
Lakini sasa sikutegemea kazi itakuwa hii.
Ah. Sasa hivi yani umepata vihela.
Ni bora katafute kazi kengine kadogo kadogo tu nitapata tu hela.
Kwa hiyo sasa hivi umepata vihela, ni kazi unaidharau kabisa ndugu yangu.
Hela yenyewe anakuwa anatupa hela ya nyanya tu kila siku mara 1000, 2000. Sasa muda wote huu tunakuwa tunapoteza hapa.
Jamani kwema jamani hapa.
Vipi unamuelewa huyu? Mwana ongea mambo. Tunasemaje?
Wewe wa wapi huyu?
Kuna vituko hapa kweli.
Vipi tena mbona mwancheka jamani? Eh? Rafiki zangu na salimia mwancheka tena. Nisikilizeni jamani, mi natafuta kazi. Naombeni mnisaidie mwanangu nami nibimbilike hata kidogo hapa nipate chochote. Yaani hapa nimezunguka pote huku natafuta kazi lakini nimekosa. Sasa nilichokuwa naomba jaribu kunisupport kaka kijana mwenzenu, tupige wote kazi jamani.
Yaani ungejua sisi wenyewe tunataka tuache kazi, alafu unaona kukuja kutu. Yaani tutoa kwenye mada kwanza. Eti unamjua huyo?
Mimi simjui kwanza mgeni. Sijui anaongea manini haya.
Cheki.
Kwani washikaji, yaani mtu kumpa kazi mpaka wewe unamjua.
Cheki. Na hii miguu yao kabisa kweli ndombi. Tunasumbua na tu hapo. Ndo kabisa wewe.
Kazi kweli jamani.
Ndugu yangu tufanye hivi. Kwanza hapo unatuhamisha kwenye mada. Sisi wenyewe hapa tumesubiri hela, bosi haonekani. Alafu unaona yani ndio unazidi kutuchanganya kabisa. Bora tu uende tu.
Mimi nilichokuwa naomba mnaniconnect na boss na mimi nipige kazi ndugu zangu.
Hamna. Ah, kama hela sisi haitutoshi tukuconnect tena tu tuna hebu bora uende tu ndugu yangu. Unaona unazidi kutuchanganya tu hapa kwanza. Na njaa.
Jamaa, bora ungeenda tu. Yaani wewe ufanye kazi wewe. Kazi unafanya kazi gani wewe?
Sasa kwani nyinyi mwafanyi kazi gani jamani? Mbona mnakuwa hivyo jamani? Nyinyi ni wanaume wenzangu eh? Jamani, tusaidizane wote tu. Sisi wote ni wapambanaji, tunapambana kutafuta.
Tufanye hivi. Hapa kazi umekoswa.
Bora uende kabisa.
Kazi hamna.
Basi sawa ndugu zangu, simeamua hivyo.
Nenda kawa hata tapeli huko mjini, natusumbua tu. Nenda tu bana, natusumbua tu hapa.
Cheki na vikapu vyako.
Ila kuna watu na viatu.
Wewe nenda huko.
Angalia usije ukakanyaga hizo nyanya basi.
Alafu anko, umekatwa hapa, una kazi gani hapa? Haujiongezi, kuna kazi. Mimi nilikuwa nakata magogo kule. Hata kwenda kufanya kazi ya kuchimba viazi kule kumsaidia shangazi yako hapa. Nini umekaa hapo unafanya nini sasa?
Mjomba, mi na njaa na siwezi kufanya kazi kabisa mjomba. Tumbo linauma kabisa mjomba.
Unajua mjomba, unanichanganya sana. Vitu vingine vya kujiongeza kama mtoto wa kiume. Umeona mimi asubuhi nimetoka nimeenda kukata kuni kule. Magogo mazito kama haya hapa. Umekaa tu hata kujiongeza akili ya kujiongeza hamna. Kwa mfano kule kwenye shamba lile kuna viazi vya kuchimba. Tunasaidiana kazi.
Yaani mume wangu huyu mtoto basi tu. Yaani tangu asubuhi ameamka, amekataa kufanya kazi yoyote ile. Na Kasheki ameenda kufanya kazi, ameenda kutafuta kibarua huku. Huyu amekaa tu. Analalamika tu na njaa, na njaa, na njaa. Hafanyi kazi yoyote. Ametoka ndani akaja kukaa hapa. Nikamwambia nenda kibaruani na Kasheki, amekataa. Yaani amekaa tu hapa. Bora tu atoke.
Ah, unasemaje? Atoke kwa kusagana alilofanya. Kumbe mawazo yako wewe hapo ulipo unawaza tu mwanangu atoke hapa. Eh?
Mume wangu sijamaanisha hivyo. Mimi nilichomaanisha atoke hapa nyumbani aende akachimbe viazi.
Ah, kama nivyo sawa. Buku tano, chukua jembe kachimbe viazi.
Sawa mjomba.
Eh.
Kwema ndugu yangu.
Kwema vipi?
Mimi namshukuru Mungu ni mzima, lakini
We nani, mbona unatoka kwenye shamba langu vipi? Kulikoni?
kumbe hilo ni shamba lako hilo la nyanya hilo.
Ni shamba langu lote hili lote yani kuanzia kule unapopaona kule hadi huku ni la kwangu. Vipi?
Nashukuru kwanza kukupata. Yaani kwambie binadamu sisi akili hatulingani. Yaani kila mtu, yani kuna mwingine kaumwa na akili fyatu, mwingine kaumwa na akili nzuri.
Ndio.
Nimekuta pale kuna vijana wanapiga kazi, na uliza kazi wanaanza kunichekea. Yaani
Wapi shambani kwangu?
sasa kwenye shamba lako la nyanya hilo, si ndo la kwako hilo?
Ndio ni shamba langu ndio.
Nimefika pale mwanangu, yani watu wananicheka kama nimejinyea yani. Nimetoka pale nimekwazika, lakini kwa kuwa sina kitu nitasema nini?
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chi Jacobo.
Chidi Jacob.
Jacobo eh.
Sawa.
Vipi bo, labda naweza nikapata kazi labda.
Kazi utapata. Kazi zipo.
Tashukuru yani.
Hebu naomba twende nikakupatie kazi angalau.
Yaani tashukuru kwa sababu
Usijali.
yani hapa sina kitu yani.
Sefu. Oshantali.
Naam bosi.
Hii ndio kazi mnayoifanya?
Amna bosi, tumepumzika pumzika kidogo.
Mmepumzikaje? Nyi wajinga nini? Hii kazi niliwapa toka jana yani. Lakini mnashindwa kutambua majukumu yenu. Ona mjamwagilizia ndio nini kazi gani sasa hii? Ona. Nini sasa hiki nini mnafanya? Mmekalia story, huo si ni ujinga. Nini mnachofanya?
Lakini bosi, mbona tumemwagilizia?
Umekalia kunenepeana tu, kunenepeana kusiko na faida, ujinga tu.
Kunenepeana na kazi bosi vinaingilianaje? Mbona tunanyanyasana sasa bosi?
Kuona wanyanyasa, si ndio? Sasa kuanzia leo na wakata mishahara na wapunguzia, sawa? Na eneo lenu la kazi unaona hapo mwanzo hadi pale ndio eneo lenu, sawa? Alafu na huyu ni mfanyakazi mpya kwenye hii bustani yangu, sawa?
Sasa bosi,
Sitaki nipangiwe, mimi ndo bosi, sitaki nipangiwe, sawa?
sio ataweza kweli kubeba ndoo?
Unasikia Sefu? Mimi ndo bosi hapa, sawa?
Ndio.
Na hisi mshanielewa nyie kutoka hapo hadi pale. Huyu ni eneo lote hili, sawa? Na mshahara wake utakuwa juu zaidi yenu. Sababu ni ujinga mnaoufanya, sielewi mnachokifanya nini sasa. Eti Sefu mnafanya nini?
Lakini bosi,
Nini?
sasa mbona umetukata tena mshahara?
Ujinga spendi bwana.
Bosi, angeize basi mtu mwingine akutusaidia kweli huyu ndoo.
Ndio nishawaongezea, huyu ndo atakuwa anafanya kazi hili eneo.
Ah basi.
Hii hujanielewa nini sasa? Wewe kibonge, wewe
Bwana wewe mbona
jinga wewe.
Wewe nyamaza.
tumekutana sisi namna hii?
Mjinga sana.
Kuja leo tu kazi hujaanza tayari ushaanza kuongea ongea.
Sasa bwana.
Na utafukuzwa sasa hivi tu. We ngoja, unafikiri ni mwili?
Wewe ujinga spendi, nishamaliza, sitaki kurudia.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nawakaribisha katika mkutano jioni hii ya leo. Wewe unayesikia sauti hii popote ulipo, na kukaribisha kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Mama mchungaji, karibu kwa ajili ya kufungua kipindi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisha sana. Karibuni sana katika kusikiliza neno la Mungu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Haleluya. Na bado anaendelea katika mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nimekuja kwa ajili ya kuletea neno la Mungu. Imeandikwa kwenye Biblia, katika siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Hizi ndio nyakati za mwisho. Watu wa Mungu, naomba msikize neno la Mungu. Haleluya. Kwa wewe ambao uko tayari kwa ajili kulipokea neno la Mungu na kumwamini, kumkiri Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nyosha mkono namna hii. Pause. Nyosha mkono namna hii. Nitaomba na nyinyi. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Sisi ni watu wako. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba. Katika jina la Yesu. Amen.
Pindi bado hujafika. Wakuu wameniambia kuwa leo nina mgeni mzuri kabisa anahitaji nguvu za kuhubiri,
Yes.
ajulikane
Ndio hivyo kabisa.
nchi na nchi, mataifa na mataifa, aihubiri injili ya Bwana vizuri.
Ndio kabisa.
Nguvu umepata, nguvu umepata na umetajirika sana. Utakuwa nabii wa kuigwa, utakuwa nabii wa kutisha, utatikisa nchi nzima.
Nitafurahi sana.
Lakini wakuu wakaniambia kuwa,
Ndio.
kuanzia sasa utatumia jina la Nabii Kisabo. Mpaka sasa wewe ni Nabii Kisabo. Umewahubiri mataifa na mataifa. Ila wakuu wakaniambia kuna kasharti kidogo tu.
Sawa.
Katika utajiri wako utajenga nyumba kubwa sana, lakini ile nyumba hutakiwi kukaa na mwanamke.
Mimi niko tayari. Niko tayari kabisa.
Kama wanawake ukipata ni kule kule nje, lakini sio kuingiza ndani ya ile nyumba, maana ile nyumba ni mali ya wakuu.
Sawa sawa kabisa, nimeshakuelewa.
Sawa sawa. Lakini ambacho sasa wakuu wakaniambia inabidi nikupe nguvu. Hizo nguvu nitakuwekea kwenye mkono. Utakuwa unawahubiri watu, utakuwa unawahubiri watu wote, watakuwa wanadondoka chini, wote watakuwa wanadondoka chini, na utaponya watu kupitia zile nguvu ambazo nitakupa. Naomba mkono wako wa kulia. Hizo nguvu naweza kupa, utahubiri mataifa na mataifa. Kazi yako ni kunyosha tu mkono, watu wanadondoka, watu watakuamini wote, lakini hupaswi kuingiza mwanamke yoyote kwenye chumba chako wala kwenye nyumba yako. Hutakiwi kuoa.
Hilo halina shida kabisa.
Narudia, Wala kuoa hakutakiwi. Uwe makini.
Sawa, nishakuelewa mtaalamu.
Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka.
Double action.
Hata utajiri unao. Rudi, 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 rudia.
Endelea, tuendelee babu, endelea. Twende, action.
Hata utajiri ulionao, naamini kuwa
Subiri.
Action.
hata utajiri ambao nimekupa.
Wewe.
Action wote.
Huu ni ujinga kuba.
Wewe.
Subiri, tunairudia. Yaani hii imekaa ovyo.
Action.
Bo, unaleta.
Action.
Hao wanawake ndio walifanya sisi tunahangaika. Wanawake ndio walifanya mpaka wakamdanganya Adamu akala tunda. Sisi sasa hivi ningekuwa tunakaa nani pale nani.